Kuvaa pete ni sunna. Sisi wanaume tunatakiwa tuvae silver. Lakini leo mtihani mzito, unaweza kukuta kuna baadhi ya wanaume wanavaa dhahabu. Sisi tunatakiwa tuvae silver. Dhahabu kazi yake kulainisha. Mwanamume unavaa dhahabu ili ulainike uweje? Ndio maana ukuta mwingine anakanyaga kulia anatikisika kushoto. Wanawake ndio wanatakiwa wavae dhahabu. Lakini ziko pete nyingine mtu anavaa kwa sababu ya kuambiwa na mganga. Jini kapanda, anasema nataka huyu ili abaki salama avae pete iwe na kitu chekundu au avae pete iwe na kitu rangi fulani. Usivae pete kwa sababu ya jini. Mwambie aoneshe kidole chake umvishe. Sio cha kwako wewe. Makijini wengine panda nataka tete, nataka pete. Mwambie aoneshe kidole chake umvishe. Lakini mimi sivai pete ambayo kwamba umeamrishwa na sheitani wa kijini. Kwa hiyo tumetoa yale mafuta. Yale mafuta tumeyafanyia dua maalum. Ni mafuta yanayotokana na miti mitukufu. Na tunawaambia ndugu zetu wanaotuangalia, unataka kinga, njoo hapa katika dua. Utafanyiwa kinga ya kweli. Haitoguswa mali yako, haitoguswa ndoa yako, haitoguswa biashara yako, haitoguswa familia yako, haitoguswa nyumba yako, wala chombo chako cha usafiri. Kwa leo tumetoa bure yale mafuta maalum, mafuta meusi yanayotokana na miti mitukufu. Kwa kuwa ni mafuta yaliyoendana na dua na yanayotokana na miti mitukufu, ndio maana yakawa na masharti maalum. Kwanza, mtu asiwe na rangi, kwa sababu akiwa na rangi hayatogonga katika mwili inavyotakiwa. Hina sawa, lakini sio rangi. Cha pili tumewambia wigi, kama una wigi bora toa, paka mafuta vizuri yagonge katika utosi. Cha tatu, asiwe na pete ambayo kwamba kaambiwa na majini, kwa sababu vitakuwa havipatani hivi vitu, ni bangi na polisi. Kwa hiyo mtu nataka awe safi, anatumia hivyo, na wengi wanapata faida. Kwanza yanatoa mashaka katika mwili, na jambo la pili unapata kinga kupitia utukufu wa yale mafuta. Ipo miti ndugu yangu, majini wanaiogopa miti. Iko miti wanga wanaiogopa kwa sababu Mungu ameitukuza. Katika Qur'ani Mungu ametaja miti takriban 54 iliyotajwa. Lakini duniani ikawa inapatikana 51, mbinguni iko mitatu. Lakini katika ile miti 51 iliyomo katika iliyopatikana duniani iko miti mashetani wa kijini wanaiogopa, ukiwemo mti wa mzaituni, ukiwemo mti wa mtini, ukiwemo mti wa mkonazi, na kadhalika. Kwa yale mafuta yanatokana na hiyo miti mitukufu, na baadaye tukachanganya na vitu maalum, lakini mbali ya hivyo yakafanyiwa visomo maalum vya kuunguza na yakafanyiwa vile vile visomo maalum vya kinga. Ndio maana mafuta yale mtu anakunywa, na vile vile kama na mashaka anayatapika ama anayaharisha ama mwingine anaingia katika ada yake, lakini baada ya kusafisha vile vile yanamletea kinga katika mwili wake na biashara yake, katika kazi yake, katika familia yake, katika kipando chake na kadhalika.